Yes, Mheshimiwa, una lipi la kuongea baada ya kukamilika ufunguzi wa maonyesho haya ya mwaka huu? Una lipi kwa kifupi la kuongea kuhusu maonyesho ya mwaka huu?
Kwanza nimefurahi sana, tunamshukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa kutufungulia maonesho haya na sherehe za Nane Nane. Lakini sasa nafikiri inatoa nafasi sasa kwa mambo mbalimbali ambayo tumeandaa kufanyika kwa muda wa siku 8 hizi, kwa vijana wa nchi hii waje kujifunza, kujionea teknolojia mbalimbali, kwa wadau wa maendeleo, kwa wananchi, wakulima, wafugaji, wavuvi, waje kujionea teknolojia hizo ili ziende sasa kutumika katika kuboresha kilimo nchini hapa na kuongeza uzalishaji na kuongeza tija.
Una wito gani sasa kwa Watanzania baada ya kufunguliwa au kuzinduliwa maonyesho haya leo?
Baada ya Mheshimiwa Makamu wa Rais kuzindua leo, na waomba Watanzania kote, maonesho haya yanafanyika katika kanda karibu 8. Yapo kule Arusha, yapo kule Mbeya, yapo kule Lindi, yapo kule Morogoro kanda ya kati, yako Dodoma, yako Tabora, yako Mwanza na maeneo mengine. Basi wananchi waende katika maeneo haya, waende kuhudhuria, wakajifunze teknolojia mbalimbali, wakapate maarifa mbalimbali yatakayowasaidia katika kuboresha majukumu yao.
Asante sana, nashukuru sana mheshimiwa.
Nakushukuru sana. Asante sana, asante.
Tulimpata pia naibu waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe. Bashe, unasemaje labda baada ya kuzinduliwa kwa maonyesho haya siku ya leo?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba maonyesho haya mwaka huu hapa Nyakibindi yamekamilisha safari ya muda mrefu, ambapo sisi kama Wizara ya Kilimo pamoja na maonyesho, lakini tumeanzisha kituo ambacho kitakuwa ni permanent kwa ajili ya kutoa elimu, mafunzo kwa wakulima wa ukanda huu, na kituo hiki kitakuwa na mashamba darasa na kila kitu. Kwa hiyo kwetu sisi hili ni jambo jema. Mheshimiwa Makamu wa Rais katoa maelekezo ambayo kama Wizara ya Kilimo inatakiwa yafanyie kazi. Sisi jukumu letu ni kwenda kuhakikisha kwamba hayo mambo yanafanyiwa kazi.
Na labda kwa mwelekeo unavyouona inaweza kufikia ile stage sasa kwamba kilimo kikapata ile center stage katika kuchangia katika pato la uchumi wa taifa, kwa sababu kukua kwa sekta ya kilimo bado ni ndogo zaidi, licha ya kwamba uchumi wetu unakuwa kwa 7%.
Ni kweli unachokisema, lakini kama umemsikia Makamu wa Rais katoa directives na kazitaka taasisi za fedha. Sekta ya fedha kwenye uchumi wetu imetoa mikopo yenye thamani ya trilioni 19 mpaka sasa, lakini ni 9% tu ambayo ni sawasawa na trilioni 1.7 ndiyo ambayo imeenda kwenye sekta ya kilimo. Sekta ya kilimo inachangia zaidi ya trilioni 29 kwenye uchumi. Kwa hiyo kuna mismatch kubwa sana ya investment vis-a-vis kile ambacho contribution ya sekta. Kwa hiyo ni challenge ambayo inatukabili sisi kama wizara, lakini inazikabili taasisi za fedha. Sasa hivi kama wizara tunapitia sera ya kilimo ambayo itaangalia vile vile ni namna gani uwekezaji wa sekta ya kilimo utafanyika kuwekeza fedha. Hakuna sayansi zaidi ya mambo mawili. Ni swala la research and development kwa maana ya teknolojia, lakini uwekezaji wa fedha kwenye kilimo. Hivi ndivyo viwili vitakavyoleta yale ambayo tunatarajia kufanya. Kwa hiyo safari imeanza, ukiangalia kuna growth. Mwaka juzi tulikuwa na 7% tu ya mikopo yote imeenda kwenye sekta ya kilimo, lakini sasa imefika 9%. Na sisi kama serikali tunaangalia ni wapi pa kuweka fedha. Tumeongeza uwezo wa uhifadhi, lakini tunaangalia namna gani tutawekeza fedha nyingi kwenye umwagiliaji.
Nakushukuru sana. Wizara hii ina manaibu waziri wawili na naibu mwingine atatueleza kidogo tu. Mheshimiwa naibu waziri, una lipi la kueleza Watanzania baada ya kuzinduliwa kwa maonyesho haya siku ya leo?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Cha kwanza niwaambie Watanzania kwamba tumeweka maonyesho haya kwenye kanda zetu zote 8. Lengo ni kupeleka teknolojia na sayansi ya kilimo na kanuni bora za kilimo cha kisasa kwa wakulima, karibu zaidi kwa wakulima. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwanza kutoa wito kwa wakulima wote, wafugaji na wavuvi kuyatembelea maonyesho haya kwenye kanda zetu zote 8 ili kujifunza teknolojia na elimu ya kisasa ya kilimo cha kisasa ili baadaye wahamishe ujuzi huo katika mashamba yao. Lakini la pili, ambayo kama mlivyoona tumejenga sisi hapa jengo la kudumu. Jengo hili sio litagiwe popo. Lengo lake kwamba teknolojia zote za kilimo, mashamba darasa yatafanyika mwaka mzima ili kuwapa fursa wakulima wengi kuja hapa.
Lakini tumeenda mbali zaidi, tunaendelea kutekeleza kutokana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais na ushauri wa Mheshimiwa Makamu wa Rais kwamba elimu hii sasa tunaipeleka mpaka ngazi ya kata. Tuna vituo vya rasilimali vya kata ambao vinaenda kuonyesha maonyesho kama haya, lakini kwenye ngazi ya kata, ili kwamba teknolojia za kilimo, sayansi ya kilimo na wataalamu wa kilimo wapatikane kwenye ngazi ya kata. Tukifanya hivyo, maana yake wakulima wengi zaidi watapata mafunzo na watajifunza mbinu mbalimbali za kisasa, na kilimo chetu kitaenda mbele zaidi kuliko sasa tulipo.
Kama mliwasikia baadhi ya wabunge wakitajwa, japo bunge limevunjwa, lakini wabunge wote wamefanya kazi nzuri. Miongoni mwao ni Mheshimiwa Dr. Raphael Chegeni, alikuwa mmoja wa kamati muhimu sana. Mheshimiwa Chegeni, una lipi la kusema kuhusiana na maonyesho haya? Japo wewe sio mbunge, lakini huwezi jua tunaelekea kwenye uchaguzi.
Na kwa kweli mimi nashukuru sana, napongeza jitihada ambazo zimefanyika mwaka huu za kufanya maonyesho ya Nane Nane hapa Nyakabindi. Wakulima sasa wameanza kuletewa maendeleo karibu, wanaanza kushirikishwa kwa ukaribu zaidi, na ndio nataka ni hicho, nataka maonyesho ya kuonyesha, lakini wakulima hawanufaiki nayo. Kuwa na kituo cha mafunzo hawa wakulima kuendelea kwa muda wote itakuwa tija sana kwa wakulima, kwa kuwapa fursa ya kujifunza na kutumia taaluma hiyo kuzalisha mali wanazozalisha shambani. Kwa mimi nafikiri kupitia Nane ya mwaka huu imekuja na ufumbuzi wa changamoto nyingi kwa urahisi zaidi. Napongeza na naomba kwamba kituo cha Nyakabindi kiwe kituo cha kitaifa miaka yote, ili kusudi tuendelee kudumisha zaidi utamaduni ulioko hapa.
Mtu wa mwisho kuzungumza naye kwenye kipindi hiki cha kwanza cha maonyesho ya Nane Nane hapa Simiyu kwa mwaka huu ni mwenyeji wetu mkuu wa mkoa wa Simiyu, Mheshimiwa Anthony Mtaka. Tukija kwako Mheshimiwa Mtaka, kwanza hongereni kwa maandalizi mengine mazuri, na leo kwa sababu ndio tumefungua, kwanza una lipi la kuwaeleza Watanzania?
Tunashukuru. Kikubwa ni kwamba Mheshimiwa Makamu wa Rais rasmi amefungua maonyesho ya Nane Nane kitaifa ambayo yanashirikisha mikoa mitatu ya Mara, Shinyanga na Simiyu. Na kikubwa zaidi ni kwamba hamasa imekuwa ni kubwa katika maeneo mawili matatu. Eneo la kwanza ni eneo la waonyeshaji. Mwaka huu waonyeshaji wamekuwa ni wengi sana. Tuna waonyeshaji hapa zaidi ya 600 ambao wamefika hapa kwa ajili ya kuonyesha bidhaa zao mbalimbali. Lakini la pili, waonyeshaji kwenye eneo la teknolojia, hasa zile ambazo zinamsaidia mkulima toka kwenye shamba, kwenye kulima, teknolojia kwenye kupanda, teknolojia kwenye kuvuna, combining harvest ziko hapa, mashine za kupukuchua, lakini pia teknolojia kwenye kusaga, kwenye kukoboa. Lakini kikubwa pia tumeona improvement kubwa, na eneo moja ambalo wananchi tunaona kwamba wameongeza sana kiwango ni kwenye eneo la packaging. Tulipoanza hapa 2018, eneo la packaging kidogo ilikuwa inasumbua. Utaona huyu kapaki asali yake hivi, mwingine peanut butter hivi, mwingine hivi kwenye unga lishe, lakini tunaona packaging zimeanza kuwa uniform na unaona kabisa kwamba hii ni bidhaa ambayo ni ya Mtanzania mjasiriamali mwenye mtaji wa kawaida. Lakini la pili ni hamasa imekuwa kubwa kwa wananchi. Hii siku watu tuliowaona leo 2018 tuliwaona kwa baada ya siku tatu. Maana ndio hamasa ilikuwa ni kubwa sana. Lakini naamini kwa hamasa hii ambayo nimeona leo na watu wamekuwa ni wengi wanatembea kwenye maeneo ambayo ni ya waonyeshaji. Wanaenda kwenye maeneo ya vipando, wanaenda kwenye maeneo ya mifugo, wanaenda kwenye maeneo ya samaki, wale kwenye matenki na kwenye mabwawa, lakini wanaenda kwenye maeneo ya matrekta, na bado hamasa ya wananchi kuona na kununua imekuwa ni kubwa kwenye bidhaa za aina zote na hata kwenye mashine na teknolojia. Kwa siku ya kwanza ukipita kwenye maeneo unaona kabisa kwamba watu wanaona lakini pia wananunua. Na utaenda kwenye maeneo ya JKT utaona ng'ombe wameshanunuliwa baadhi, mbuzi wamenunuliwa, kuku wamenunuliwa, bata wamenunuliwa. Kwa hiyo ina maana imekuwa siku ya kwanza ambayo mimi naiona imekuwa yenye mafanikio makubwa. Kwa hiyo tumeanza tarehe 1 kwa kuzindua na Mheshimiwa Makamu wa Rais, lakini pia na viongozi wakuu wa mikoa mitano, makatibu wakuu, makatibu tawala, madC, wakurugenzi, viongozi wa kisiasa. Lakini kikubwa hamasa ya wananchi ni kubwa, kwa sababu maonyesho haya sio kwa ajili ya viongozi. Maonyesho yanakuwa na tija pale ambapo wananchi, hasa wananchi wanaokaa maeneo haya ambao wenyeji ni wa Bariadi na mkoa wa Simiyu, ni wanapokuwa wengi, manake ni kwamba ile technology transfer inakuwa ni nyepesi kwa sababu inawahusu watu. Kwa na viongozi wanakuwa wengi, wanaona, inawasaidia pia kwenda kwa watu wanaowaongoza, kuwasaidia kutoka kwenye aina fulani ya mtazamo kwenye kilimo, mifugo na uvuvi Kwenda kwenye kitu ambacho ni cha kisasa zaidi, walime kisasa, wafuge kisasa na wavue kisasa zaidi.
Wapenzi watazamaji, huyu ni mkuu wa mkoa wa Simiyu Mheshimiwa Anthony Mtaka ambaye ni mwenyeji wetu kwenye maonyesho ya mwaka huu ambao ndio ameanza leo na kuzinduliwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais, na ametuhimiza kwamba sasa tujitokeze. Labda kwa kumalizia, neno la mwisho la kueleza wakazi wa Simiyu, Mwanza na vitongoji vya jirani wategemee nini kwenye siku 8 hizi?
Hizi siku 8 kwanza wategemee kufanya biashara. Hapa tuna watu wa nchi nzima na nchi jirani wamekuja hapa. Mwingiliano huu utakuwa ni mwingiliano wenye faida kubwa sana kwenye sekta binafsi katika maeneo yote ya usafiri, ya malazi, ya chakula, ya vinywaji, ya mawasiliano, ya kila kitu. Lakini la pili, wategemee ku network. Unazalisha, huna malighafi. Una malighafi, huna anayeongeza thamani. Unazalisha, unaongeza thamani, huna packaging. Unazalisha, unaongeza thamani, una packaging, huna soko. Hapa watu wanakutana na kubadilishana contact. Naamini kwamba siku 8 zitakuwa ni siku 8 za watu ku network na za watu kuhakikisha kwamba wanafanya vitu vyenye tija zaidi. Asante sana.
Na sisi kwa upande wetu watu wa PPR tunawaahidi kwa siku zote 8, kila siku tutakuwa tunaletea kipindi maalum kutoka hapa Simiyu, na kwenye kila kipindi maalum kutakuwa kuna kisegment cha dakika 10 dedicated kwa ajili ya mkuu wa mkoa wa Simiyu. Na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, katika zile dakika 10 zako unaweza ukawa umewapanga pia baadhi ya maofisa wako, siku kuna wageni rasmi, ama kama kuna maeneo ya concentration ungependa twende utupeleke, ili siku hizi 8 ziwe na mafanikio makubwa kwa mkoa wetu wa Simiyu. Hongera sana.
Asante sana. Nashukuru sana na nawakaribisha sana wananchi wote wa Simiyu. Kuanzia kesho maonyesho yako hapa na tumefunga taa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba masaa yanakuwa ni yanakuwa tunaongeza zaidi masaa, baada ya kusema saa 12 jioni basi watu waweza kaendelea hata baada ya saa 12.
Tunaendelea na Nane Nane na PPR tukiwa uwanja huu wa Nyakabindi mjini Bariadi mkoani Simiyu, na mbele yangu hapa naye mkuu wa wilaya ya Bariadi ambaye ndio wilaya mwenyeji Bwana Festo Kiswaga. Bwana Festo Kiswaga, kwanza hongereni sana kwa maonyesho mengine na mambo yanaendaje?
Kwa kweli nashukuru sana, nashukuru sana. Maonyesho yanakwenda vizuri na niwashukuru sana sana kabisa wadau mbalimbali na hasa vyombo vya habari ikiwa ni pamoja na wewe ambaye ni mtaalamu wa PPRI katika Tanzania. Kwa kweli naomba nikuhakikishie tu kwamba timu yenu ya kutangaza maonyesho haya yamefanya maonyesho ya kuwa ya kipekee na ya aina yake, kwa sababu sisi tulisema kwamba hatuweki maonyesho ya Nane Nane kama taratibu tu za kuja kuonyesha vitu. Tumekuja kufanya mageuzi mageuzi ya matumizi ya teknolojia kwenye kilimo, na hii inaenda moja kwa moja kumsaidia mkulima yule wa chini, lakini sio tu kumsaidia kuzalisha. Tumesema maonyesho haya yaende moja kwa moja yasaidie katika kuhifadhi kile chakula, lakini pia anauzaje. Kwa hivyo kwa kweli mimi kama ambavyo umeona siku ya jana tu ambavyo Mheshimiwa Makamu wa Rais alikuja kuyafungua, yalikuwa ni tofauti na mwaka jana ambapo walikuwa watu wachache, lakini sasa unaona kabisa watu wameongezeka, na tuna imani ni waombe sana wakulima ambao wako kwenye wilaya ya Bariadi, lakini pia kwenye wilaya jirani na mikoa jirani hawajachelewa. Kuna siku 6 mbele ambazo ni za kujionea maajabu makubwa na mapinduzi makubwa kwenye serikali ya awamu ya 5 katika kuhakikisha kwamba Nane Nane inamsaidia mkulima. Tumefanya haya ni maonyesho karibu ya 28, na maonyesho ya 28 yalitakiwa kwa kweli yawe yameleta mapinduzi makubwa, lakini mimi na imani mapinduzi yataanzia Bariadi katika viwanja hivyo vya Nyakabindi.
Asante sana mkuu wa wilaya ya Bariadi Bwana Festo Kiswaga. Na mimi kama alivyonisifu kwamba ni mtaalamu wa kutangaza maonyesho, ni kweli mimi ni mtaalamu wa kutangaza maonyesho kwa zaidi ya miaka 30 sasa, lakini mambo niliyoona Bariadi ni mambo makubwa. Ingekuwa ni uwezo wangu ningewaambia au ningemwomba Mheshimiwa Rais maonyesho ya Nane Nane yapangwe yawe Bariadi miaka yote. Angalieni lile jengo la Wizara ya Kilimo lililozinduliwa jana na makamu wa Rais. Hata Wizara ya Kilimo yenyewe kule Dar es Salaam haina jengo zuri kama lile. Yaani na maana mambo yenu huku jamani, kwa kweli hongereni. Hata mji wa Bariadi unapendeza. Sasa hivi usiku una taa. Huyu ni naibu waziri wa kazi, vijana na wenye ulemavu Mheshimiwa Anthony Mavunde akiingia banda la Agricom.
Karibu sana. Ah, unaweza kutumia.
Lakini
Sana sisi tunajishughulisha na uagizaji na usambazaji wa vifaa vya kilimo, equipments. Kwa hiyo tuna products ambazo kwamba zinatoka kampuni ya Kubota ambayo ni Japan, lakini vile vile pia tuna products za Swaraj ambao ni zinatengenezwa na kampuni ya Mahindra by Mahindra, na tuna implements pia za kutoka kampuni ya Field King. Moja wapo ni kama hii hapa, hii tipping trailer. Tuna implements majembe ya aina mbalimbali. Yeah. Na pia tuna paddy threshers ambazo kwamba kazi yake ni kwa ajili ya kusaidia kwenye uvunaji na upigaji.
Wakulima wangu wadogo wa kawaida wanafodi mashine zako?
Hizi hapa hizi ndio mheshimiwa.
Eh?
Yeah. Tuna hizi Kubota power tillers, hizo specifically zimetengenezwa kwa ajili ya wakulima wa chini hao. Hii specifically is because of paddy, kilimo cha paddy. Na hata ukiangalia shelf life yake, kwa mfano hizi hapa tunatoa warranty ya miaka 3. Miaka 3.
Okay.
Na unavyoiona hii ina tairi kwa ajili ya matumizi ya kwenye barabara, lakini pia ina cage wheel yake. Kwa hiyo inapokuwa ndani kwenye nini, kwenye kilimo eneo la maji, basi hiyo ndio inakuwa ina, yes, inakuwa ina kwa tunatoa hii inatumika hii. Lakini pia ina supporting implements zake, ina majembe, unaona? Kwa hiyo ambao kwamba unaweza ukai connect nayo hapa wakati wa kulima kulingana na hitaji jinsi lililokuwepo. Lakini pia ina trailer pia ambao unaweza ukai connect ya tani 1.5. Yeah, tani 1.5. Kwa hiyo it's multi-purpose yani. Unaweza kuitumia kwenye kilimo, lakini pia ukaitumia kwa ajili ya kuhamisha vitu. Na hii ni multi-crop planter. Yeah, kwa hiyo mazao mbalimbali ya ambao kwamba yawe tuna unene wa karibia na hiyo na punje ya nini, na punje ya mahindi. Yeah, na hii ndio paddy thresher ambayo nayo pia wakati wa kuitumia inakuwa supported na tractor. So unai fix kwenye hii ni ya mpunga, yes. Lakini pia kuna maize thresher as well, yeah? Ya kupiga mpunga. Yeah. So unai feed hapa ina ndo sasa kutoka. Hiyo ni sasa hivi tuna offer, so it's 12 million. Yeah.
Kwa hiyo yale majani nayapeleka wapi?
Ina
Yanarushwa upande wa pili,
Yanatupwa.
alafu mpunga unatokea hapa,
Yanakuwa chopped au yanatupwa vile mazima mazima?
yanatupa mazima mazima.
Yeah, asante sana. Asante sana.
Sasa tupe hilo la siku ya kesho ambayo ni kuna ugeni nimesikia ukitangazwa, ili watu wahamasike na tuje.
Tunaingia siku ya pili ya maadhimisho. Tumeona hamasa ya wananchi ni kubwa. Kwanza wananchi kutembelea kwenye mabanda ambayo specifically pia yana elimu, kwa sababu kikubwa ni kufanya maonyesho yakageuka kuwa maonyesho ya viongozi. Lakini maonyesho unapoona wananchi wa kawaida wanapita, wanaulizia, wanaelimisha, na ningeomba sana mabanda kama haya watumie wakati mwingine hata nafasi ya kutangaza. Si tupo hapa, taasisi hii tunahusika na hili, tunaomba watu wafike kwenye banda letu waweze kupata elimu 1, 2, 3. Siku ya tatu kesho tutakuwa na ugeni, tunategemea kuwa na viongozi wengi, mawaziri na viongozi wa kitaifa ambao bado hawajathibitisha, hatujapata uhakika wa ratiba yao ya kesho. Lakini kikubwa ni kwamba maonyesho haya ni ya wakulima, yanahusu wananchi. Na kwenye ratiba ile tumeweka viongozi mbalimbali. Toka siku ya kwanza makamu wa rais anafungua, kuna nafasi ya mheshimiwa waziri mkuu, kuna mawaziri, kuna siku ya kilele ambayo tunatarajia mheshimiwa rais. Wito wangu ni waombe wananchi waweze kujitokeza kwa wingi kwenye siku ya tatu, kwa sababu siku ya kwanza kulikuwa na watu pia ambao ndio walikuwa wamewasili, wanafunga matenti, wanaweka teknolojia na bidhaa zao. Lakini siku ya tatu kesho, sehemu kubwa ya waonyeshaji watakuwa wamefika kwenye viwanja hivi siku ya pili leo, na siku ya tatu watemea kwamba kutakuwa na waonyeshaji wengi katika teknolojia, lakini nyongeza ya thamani kwenye mazao na vitu vingi vya kuweza kuviona kwa macho na watu kuweza kuelimika. Niwahamasishe wananchi wa mkoa wa Simiyu, hususan wilaya ya Bariadi ambao ni wenyeji, waweze kutumia fursa ya maonyesho haya kuja kupata elimu mbalimbali katika maeneo ya kilimo, biashara, mifugo, uvuvi, teknolojia, mambo ambayo ni makubwa zaidi kwenye kuongeza thamani ya kila ambacho wananchi wetu wanakifanya kwenye maisha yao ya kawaida.
Jamani, na kwa kauli hiyo ya mkuu wa mkoa wa Simiyu Mheshimiwa Anthony Mtaka, tunafikia mwisho wa kipindi hiki cha Nane Nane na PPR kwa siku hii ya leo, ikiwa leo ni tarehe 2 mwezi huu wa 8. Maonyesho ya kilimo ya Nane Nane hapa Nyakabindi Simiyu yameingia siku yake ya pili, kesho yanaingia siku ya tatu. Na kwa kawaida vipindi hivi vinaonekana kupitia televisheni ya taifa TBC, ITV, Channel 10 na Star TV. Huyu ni waziri wa kilimo. Tumekamilisha maonyesho, Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, kwa mafanikio. Una lipi la kuzungumza?
Mafanikio ya mwaka huu, maonyesho ya Nane Nane na sherehe za Nane Nane zimefana vizuri sana, watu wamejitokeza kwa wingi sana, vitu mbalimbali vimeonyeshwa, pembejeo, wakulima, wafugaji wamefurahishwa sana, na sisi kama viongozi tumefurahishwa sana. Tunawapongeza sana sana sana.
Baada ya kuongea na waziri wa kilimo, pia nilimpata naibu waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe. Labda Bashe, maonyesho tumeyamaliza, una nini likubwa la kuachia wananchi?
Labda tunataka kusema tu kitu kimoja kwamba maonyesho haya ya Nane Nane, matarajio yetu sisi ni lazima yatengeneze impact kwenye maisha ya kila mtu aliyeshiriki hapa. Tunaamini wamekutana wafanyabiashara, wamekutana wakulima, kuna some of the areas wamepewa elimu, lakini kuna maeneo mengine watu wameingia makubaliano ya kibiashara. Kwetu sisi hili ni faraja sana, lakini Waziri Mkuu katoa maelekezo ya namna ya kuboresha Nane Nane zijazo ambazo tutazifanyia kazi kama wizara, Mungu akijalia.
Asante sana, shukrani. Tunaye katibu mkuu Wizara ya Kilimo, na kwa kweli imeongoza vizuri maonyesho haya na mnashuhudia jinsi yalivyomalizika kwa mafanikio. Atatueleza sana lipi la kutuachia wananchi.
Niwaambie wananchi, mimi nikiwa mtendaji mkuu ndani ya Wizara ya Kilimo kwamba maonesho ya mwaka huu yamefana sana na yamekuwa ni aina yake, na kama mlivyoona tangu tumeanza tarehe 1 ya mwezi wa 8, ni hakika kabisa kwamba wananchi wamefaidika katika eneo la ujuzi, teknolojia pamoja pia na kupata elimu mbalimbali kuhusiana na katika masuala ya kilimo, uvuvi pamoja na mifugo. Niwaahidi ya kwamba kwa kama tulivyoeleza katika maelezo yangu kwamba sisi Wizara ya Kilimo tutakuwa na watumishi wetu katika vituo vyote vinane katika kanda zote 8, na sisi tutakuwepo muda wote kwa mwananchi yote anataka kujifunza afike katika viwanja vya Nane Nane vilivyoko hapa nchini, na sisi tutakuwepo muda wote wa mwaka mzima, siku 365. Maofisa wetu watakuwa pale kama mwananchi yeyote anataka kujifunza, kupata elimu, kupata ujuzi pamoja na teknolojia katika masuala ya kilimo, uvuvi pamoja na mifugo, tunamkaribisha sana.
Miongoni mwa wageni ni pamoja na Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Frederick Sumaye. Labda Mheshimiwa Sumaye, kwa maneno mawili matatu, una lipi la kuzungumzia maonyesho haya? Nimeona umekaribishwa.
Asante sana. Maonyesho ya kilimo kwanza ni kitu muhimu sana, kwa sababu ndio mahali ambapo wakulima watajifunza teknolojia mpya, lakini watajifunza pia kutoka kwa wenzao. Lakini pia ni mahali ambapo kama wana jambo la kuiambia serikali wanapata hiyo nafasi. Lakini kwa ujumla nimefurahia sana maonyesho, yalikuwa naonyesha vitu mbalimbali ambavyo wakulima na wafugaji na wavuvi wanaweza wakajifunza.
Na jamani, Mheshimiwa Frederick, huku tunatembea kidogo kidogo. Mheshimiwa Frederick Sumaye alikuwa waziri wa mifugo kabla hajawa waziri mkuu, na mheshimiwa, nakuona kama sasa hivi uso umeanza kupendeza pendeza, huko nyumbani kumenoga. Asante sana.
Ukishastaafu kwa vyovyote pressure inakuwa imepungua, pressure za kazi. Kwa hiyo
Sasa hivi umerelax kidogo na uso unakuwa mzuri.
unakuwa umerelax.
Jamani, ukirelax jamani, nyumbani kuna noga. Asante sana mheshimiwa. Mmoja ya washiriki wakuu katika maonyesho ya kilimo Nane Nane, wengi wanadhani ni maonyesho ya kilimo ndio ina nguvu mno, lakini ni maonyesho ya kilimo, mifugo na uvuvi. Hapa tunaye mheshimiwa waziri wa mifugo na uvuvi, Mheshimiwa Mpina. Tumeona mabanda yako mazuri sana, tumeona umefanya kazi nzuri. Una ujumbe gani kwa wadau wenu kuhusiana na Nane Nane hii?
Ujumbe wangu ni kwamba tunaomba sana wafugaji pamoja na wavuvi nchini kote, hizi siku 8 zilizotengwa na serikali wazitumie vizuri, kuja kujifunza mbinu mbalimbali za ufugaji, mbinu mbalimbali za uvuvi, kuja kujifunza teknolojia. Wengi wao wamekuwa wakifurika siku ya mwisho, lakini tunataka kwamba na tunaomba wafugaji kabisa kwamba hili ni shamba darasa tumeshawaletea. Hapa tumeleta mikoa mitatu. Tungetaka mafuriko ya watu kutoka kwenye mikoa hii yote. Kwa mfano tunapozungumzia hapa tunazungumzia mkoa wa Mara, mkoa wa Simiyu na mkoa wa Shinyanga. Kwa hiyo tunataka toka siku ile ya kwanza wavuvi wanaovua maeneo mbalimbali na wanaofuga samaki maeneo mbalimbali waje kujifunza hapa. Lakini wafugaji na wenyewe hivyo hivyo waje kujifunza teknolojia hapa nyingi kama tulivyoziongea pale. Kwa hiyo na sisi kama serikali, na ndio maana nilikuwa tunaelezea juu ya changamoto wanazozipata. Changamoto zote kwa mfano katika kanda zote 8, kila siku ya Mungu sisi tunazichukua za wavuvi, za wafugaji, Kila siku na kuweka na kutafuta majibu. Na hivyo hivyo hata leo hii tumetoa baadhi ya majibu ambayo wananchi walihitaji kupata feedback kwa sababu walishaiambia serikali yao. Lakini vile vile hata yale mengine yanayohitaji mabadiliko ya sheria, yanayohitaji mabadiliko ya sera, na menyewe katika Nane Nane inayokuja tutaleta feedback kwa wananchi wetu. Kwa hiyo sisi kama serikali hii ya awamu ya tano inayoongozwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli tumejipanga vizuri, na wananchi wasichukue kama sherehe hii ya kuja kula miwa na maembe, iwe ni sherehe kabisa ya kuja kujifunza, ili ukiondoka hapa uondoke kweli na maarifa mapya yatakayowezesha kuongeza uzalishaji wako katika uvuvi na katika mifugo, lakini pia vile vile na katika kilimo.
Wapenzi watazamaji, kiukweli Mheshimiwa Waziri Mpina anathibitisha kabisa kwamba nchi inakwenda vizuri na Rais John Pombe Joseph Magufuli anafanya kazi nzuri sana, mnaona watendaji wake wanavyofanya. Tunaendelea na kipindi hiki cha mwisho cha Nane Nane na PPR.
Ujumbe wangu ni ule ambao nilizungumza wakati wa kufungua maonyesho na wakati wa kuhitimisha maonyesho. Value addition kwenye bidhaa za kilimo, mifugo na uvuvi ni kubwa sana. Nyongeza ya thamani ni kubwa sana. Na mimi Nane Nane hii imeniachia tafakari moja tu. Ni kwa kiwango gani Mayalla, ni kwa kiwango gani tumefanikiwa kuongeza thamani ya mitazamo yetu? Ni kwa kiwango gani tumefanikiwa kuongeza thamani ya fikra zetu? Ni kwa kiwango gani tumefanikiwa kuongeza thamani ya akili zetu, ili tuweze kufanana na mtu ambaye ameongeza thamani kutoka kwenye bidhaa ghafi kwenda kwenye bidhaa iliyoongezewa thamani. Tukifika hapo tutakuwa tumeisaidia sana taifa. Na ni lazima sisi viongozi, kila mmoja, mimi kila nilipokuwa nikiona bidhaa, nikiona unga wa mahindi nasema hapa kuna mtu amejiongeza kwa miaka mitatu, ameamua kutouza mahindi, ameuza unga. Najiuliza mimi mwenyewe ni kwa kiasi gani akili yangu imetoka kwenye ugafi wa mahindi iko kwenye unga ambao leo mwananchi wa kawaida ameongeza thamani. Nikimuona muuza viatu vya ngozi, namuona mtu ambaye ameamua kuacha kuuza ngozi yake ya ng'ombe, amechukua ngozi, imeenda tanneries, imekuwa processed, leo anauza kiatu shilingi 40,000. Mimi najiuliza ni kwa kiasi gani akili yangu nimeiongezea thamani kutoka hapo kwenye ngozi ghafi kuipeleka kwenye kiatu. Nane Nane inaacha somo kubwa sana kwa viongozi. Hizi juhudi zote za wananchi kwenye kuongeza thamani, ni kwa kiwango gani sisi viongozi hasa tunaomsaidia Mheshimiwa Rais tunapata fursa ya kuongeza thamani kwenye mitazamo, kwenye akili zetu, kwenye fikra zetu, ili tuweze kufika mahala fulani pazuri. Tusije tukawa tunang'ang'ana na wananchi wakati wananchi wako kwenye unga, sisi viongozi wao tuko kwenye mahindi. Ndio nikasema unaweza ukajikuta una mahindi ghafi na una mtu pia ana akili ghafi, lakini anaamua kuhusu watu wa kijiji chake, kuhusu watu wa kata yake, kuhusu watu wa wilaya yake, kuhusu watu wa mkoa wake, na wakati mwingine anaweza kaamua pia kuhusu watu wa wizara yake. Kwa hiyo hii ina cut across. Tukifanikiwa kuongeza thamani kwenye mindset, kwenye thinking, kwenye brain, naamini kwamba total change ya nchi yetu itawezekana kwa haraka sana. Hilo ni kubwa ambalo mimi kwa Nane Nane limenibakisha kufanya tafakari. Na sisi kama mkoa tunafanya mazungumzo kuona namna ambavyo viwanja hivi havitakuwa tu vya kuonyesha maonyesho ya ndani. Tumefanya miaka mitatu kwenye uzoefu mkubwa. Ni lazima na sisi wenyewe pia tumekubaliana tukae tuone, kwani hawa wanaosema wanafanya maonyesho makubwa ya kilimo biashara wanafanyaje, ili tuone tunaweza tukaandaa kitu gani. Kilimo ni jambo pana sana. Tuwe tukaamua pia kuwa waandaaji wa maonyesho ya kilimo cha mboga mboga, horticultures, tuweze kuona miaka mitatu na matokeo tuliyoyapata kwenye kilimo cha mboga mboga na matunda Ni kwa kiasi gani tunawaleta kwa pamoja sasa waonyeshe vile ambavyo wamezalisha, lakini vikiendana sambamba na waongezaji wa thamani na wadau wakubwa wa teknolojia ambao teknolojia nyepesi ni za SIDO, watoa mafunzo wa VETA, ili tuweze kuona tunafanya kitu ambacho pia ni cha utofauti, ili wananchi wetu kwenye juhudi wanazohangaika nazo, sisi viongozi kwenye mkoa tuongeze thamani ya mitazamo yetu, thamani ya akili zetu, thamani ya fikra zetu, tuweze kucomplement kwenye nyongeza ya thamani ya mazao ya wananchi wetu.
Asante sana. Basi wapenzi watazamaji, na mimi kwa upande wangu nitoe shukrani za dhati kwa mkuu wa mkoa wa Simiyu Mheshimiwa Anthony Mtaka. Ni kupitia mkoa wake ndio mmeweza kuviona vipindi hivi, lakini mimi pia kama mtangazaji wa vipindi vya maendeleo, kauli mbiu ya maonyesho ya Nane Nane mwaka huu ni kuchagua viongozi bora. Natoa wito kwenu nyinyi viongozi, haswa viongozi wa taasisi za umma, wakuu wa mikoa na idara zinazojitegemea, tumsaidie Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuonyeshea yale makubwa mazuri mnayoyafanya, ili tunapoingia kwenye uchaguzi Oktoba, Mtanzania aende kupiga kura kwa kuchagua kitu ambacho anajua amekiona na sio kitu cha ahadi. Sasa hizo wizara, idara, taasisi zinazojitegemea zimefanya mambo mengi makubwa mazuri ya kuonekanika, lakini yako kwenye makaratasi. Najua mnafanya kazi nzuri na mnaripoti kwenye makabrasha, hizo taarifa zipo, lakini wananchi wanapenda kuona kwa macho. Kuona ni kuamini. Kwa hiyo natoa wito sasa kwenye wizara na idara, hata pale mtakapokuwa mnatoa zile taarifa za utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, zisiye taarifa za kuandikwa tunakuweko magazetini, tuwatengenezee documentaries, watu waone kwa macho kazi kubwa nzuri iliyofanywa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika awamu yake hii ya 5. Sisi kwa upande wetu, kwa niaba ya kampuni yangu ya PPR na timu yangu nzima PPR, na sisi ni Watanzania kama Watanzania wengine, tunajitolea kutengeneza vipindi hivyo bure. Tunatengeneza vipindi vya kuonyesha maendeleo ya Tanzania bure, hutakiwi kulipa hata senti 5 ya production. Na kwa niaba ya wale ambao wametangaza na sisi kwenye Nane Nane hii, zile televisheni ambazo zimeturuhusu kutumia televisheni zao na yale makampuni ambayo yametupa tenda za kutangaza ikiweko Wizara ya Kilimo, na natoa shukrani dhati kwenu nyinyi wapenzi watazamaji wetu ambao mmekuwa mkituangalia kwa siku zote 8 tangu ile tarehe 1 mpaka leo tarehe 9 ambao tunafunga maonyesho haya. Naitwa Pascal Mayalla, asanteni sana na kwaherini.